Mkutano huu una umuhimu kwa mambo kadhaa kwa nchi yetu. Kwanza ni mkutano ambao umeandaliwa na shirika la kimataifa la IMO, hususan likilenga uchafuzi wa mazingira unaotokana na vyombo vya majini hususan meli, ambapo kuhatarisha maisha ya viumbe ambavyo viko majini. Lakini pia wataalamu wanatuambia kuwa uchafuzi wa mazingira majini una athari na unategemea kuzalisha viumbe ambavyo vitakuwa hatarishi kwa mazingira, lakini na viumbe vya majini ambavyo vilivyokuwepo hivi sasa. Kwa hiyo mkutano huu una umuhimu wa kuzingatia makubaliano ya itifaki ya ambayo kwa kitaalamu inaitwa Ballast Water Management Convention ambayo ilipitishwa mwaka 2004 lakini ikaanza kutumika mwaka 2017, na Tanzania ni moja wa mwanachama wa convention hiyo, yani sheria hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo tuna wajibu sasa wa kuhakikisha mazingira majini na vyombo vyetu vya maji vya usafiri havichafui bahari, maziwa na mito kwa sababu ya utunzaji wa mazingira katika maji. Kwa sasa hali ni nzuri, lakini kuna tahadhari mbalimbali za miaka ijayo ya vizazi vijavyo, na ndio maana Ballast Water Management Convention imeingiwa na wito wa wanachama, nchi wanachama umekuwa mkubwa. Na ni jambo ambalo dunia imeanza kuipa kipaumbele sana katika kuhakikisha mazingira katika maji yetu, bahari yetu yanatunzwa kwa sababu ya kuhakikisha kuwa viumbe vitakavyozaliwa siku za mbeleni. Lakini pia ifahamike kuwa vyanzo vya maji hususan bahari vinasimamia sera ya uchumi wa bluu. Sasa bahari inapochafuka, bahari inapoharibiwa kimazingira, sera ya uchumi wa bluu inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ya viumbe ambavyo vinafanyia uchumi, yani kama samaki vitapotea, lakini pia vyombo, mazingira ya eneo hilo vitaharibika, vitashindwa kufanya kazi inayotakiwa. Baada ya mkutano huu tutarajie sio tu kwa Tanzania lakini kwa Afrika na duniani kwa ujumla. Kwanza ni utiliaji mkazo na uridhiwaji wa itifaki ya Ballast Water Management Convention. Kwa sababu workshop hii au mafunzo haya ni kuendeleza uelewa mpana wa wadau wote. Kama tunavyoona kwetu TASAC yupo, bandari wapo, DMI wapo. Kwa hiyo uelewa kinchi utakuwepo, na tuna nchi karibia 15 zinashiriki kongamano hili. Kwa hiyo kongamano hili litapeleka ujumbe katika nchi 15 kwa ajili ya umuhimu wa kubali na kuitikia convention ya Ballast Water Management.
Kwa majina naitwa Kaimu Abdi Mkeyenge, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania. Shirika ambalo limekasimiwa majukumu kisheria ya kudhibiti usafiri kwa njia ya maji, lakini pia vile vile jukumu kubwa ambalo shirika limekasimiwa na sheria hiyo ni kudhibiti uchafuzi wa mazingira ya majini yanayotokana na vyombo vya usafiri majini. Dhumuni kubwa la kongamano hili ni kupata uelewa wa mkataba wa kimataifa. Kama mnavyoelewa, Tanzania ni mwanachama, ni moja kati ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa unafanya kazi na taasisi zake mbalimbali ikiwemo Shirika la Bahari Duniani kwa maana ya International Maritime Organization. Kwa hiyo International Maritime Organization kwa kifupi IMO, makao makuu yake yako nchini Uingereza, London, mji wa London. Wao walianzisha mkataba wa kimataifa ambao nchi wanachama Wanatakiwa kuufuata huu mkataba na kuweka sheria na kanuni katika nchi zao jinsi ya kudhibiti maji ambayo huwa yanatumika katika vyombo vya usafiri majini kwa maana ya meli, ili ziweze kupata balance. Sasa haya maji huwa yanawekwa, na kama meli ikifika kwenye bandari ambayo inahisi yanatakiwa yatolewe ili ile meli iwe sasa balanced na mzigo ambao utabebwa, yale maji yanatakiwa yashushwe. Lakini kwa kukaa sana mle ndani kunawezekana kabisa kwamba kuna viumbe mbalimbali ambavyo vitakuwa tayari vimeshazalishwa, na yale maji yakishushwa, yakashushwa baharini na katika eneo la maji ya kitaifa kwa maana ya territorial waters au katika eneo lolote la bahari, kuna uwezekano mkubwa wa kushushwa na viumbe wengine ambao wamezalishwa baada ya yale maji kukaa sana. Hivyo basi yale maji yakishashushwa yanaweza kabisa yakaenda kuzalisha viumbe vingine ambavyo vitakuwa hatarishi kwa uendelevu wa viumbe ambavyo vipo baharini na tunavihitaji. Kwa maana unasikia wanazungumzia uchumi wa bluu. Sasa uchumi wa bluu unaweza usifikiwe kama haya maji yanakuwa hayadhibitiwi. Kwa hivyo basi lengo kubwa la warsha hii, tumeridhia sisi Tanzania kuwa nchi ambayo ni wenyeji wa warsha hii, na walituomba. Kwa hiyo kupitia TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania, ambao sisi ni wadhibiti wa usafiri kwa njia ya maji na wadhibiti pia vile vile katika maeneo ya uchafuzi wa mazingira ya bahari, tukaridhia kuwa nchi wenyeji wa warsha hii, na kama mlivyoona. Kwa hiyo lengo kubwa haswa baada ya warsha hii ni kutoa uelewa. Kwa hiyo wapo siku tatu hapa wawakilishi, lakini pia wapo consultants kutoka IMO ambao watatuwezesha warsha hii katika siku tatu, na mmeona mahudhurio yapo mazuri. Zipo nchi karibuni 15 kutoka Afrika, ukijumuisha sisi Tanzania wenyeji. Ni kutoa uelewa mpana wa maana ya mkataba huu wa kimataifa kwa ajili ya kulinda mazingira ya bahari. Kwa hiyo hatutofikia huo uchumi wa buluu mnaosema kama hii mikataba tutakuwa hatuiridhii na kuzingatia jinsi gani tunaweza kujikinga na hivyo viumbe ambao wanaweza kuzalishwa na maji haya. Yaani hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo ni kutoa uelewa kwa taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala ya usafiri kwa njia ya maji, taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala ya bahari, wawe na uelewa wa pamoja ili pale ambapo tutakapofika na kuridhia mkataba huu na kutengeneza kanuni za kutumika hapa nchini, ili somo liwe tayari limefahamika vizuri. Lakini pia vile vile tujipongeze Tanzania kwa sababu nadhani hii ni mara ya kwanza kualika hapa shirika la bahari duniani kuja kutoa mawasilisho yao katika warsha mbalimbali ambazo zitaendeleza uchumi unaotokana na bahari. Na Tanzania kama mnavyoelewa tuna maeneo mengi ambayo yanahusiana na maji.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.